Ndio.
Kwanza kwa majina naitwa Ayubu Sikagonamo, ni mjumbe wa mkutano mkuu jimbo la Tunduma, nawakilisha taifa.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa kwa ajili ya mfumo wetu wa Chadema Digital. Kama tulivyosema kwamba Chadema sasa hivi tunakwenda kidigitali, ndilo hasa lililotuleta hapa leo.
Ndio. Okay.
Tunachokifanya sasa, tunasajili wanachama kwa mfumo wa kisasa. Kwa tunavyokwenda hivyo, leo tulikuwa tunasajili pamoja na kutoa kadi. Kwa tulikuwa na naibu katibu mkuu Zanzibar wa chama alitutembelea leo kwa ajili ya zoezi hili, kwa ajili ya kuhamasisha, lakini tuliendelea na usajili.
Ndio. Wa chama. Okay.
Kama mnavyoona wengi wamesajiliwa na kadi zetu ziko za aina nyingi.
Kwa sample.
Kuna kadi mbalimbali. Kwa mfano unaweza ukaiona hii kadi hapa.
Okay.
Tuna kadi mbalimbali, hiyo inaitwa ya silver. Tuna kadi ya gold, lakini tuna kadi ya kiwango cha juu kabisa.
Okay, maana kwamba kuna kadi za aina tatu.
Ziko za aina nne.
Aina nne.
Zinafika almost ya aina tano kwa sababu ipo ya chini kabisa ambayo ni ya Kiwango tofauti cha ulipiaji.
Zinakuwa zina kiwango tofauti. Okay.
Gharama yetu ya kulipia kwa mwaka.
Tutakuja tena kwa ajili kwa ujuzi wa Tanzania kwamba kadi mfumo ambao wamekuja kufanyia kazi leo Chadema zinakuwa zina mfumo wa aina hii hapa kwa ajili ya kujisajili kuona kidigitali zaidi. So unakwambia kuna aina tano ya mifumo ya hii na hii kadi. Sasa si ndio? Nafikiri kiongozi atatueleza zaidi issue inavyokwenda zaidi mpaka kunapoendelea mwisho kikao na mpaka kufikia hatua sasa hizi wamekusudia kufanya jambo gani. Ndio issue ambayo mmeanzia mpaka sasa mmemalizia, kusudio lilikuwa ni lipi?
Kusudio ni kwamba sisi tunawafanya wanachadema kwanza wawe wa kisasa, lakini kikubwa ni kwamba tunawatambua wanachama wetu kiuhalisia, kwa sababu hizi kadi ni za kielektroniki lakini zinalipiwa kila mwaka.
Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya kwa kila mwanachadema sasa hivi tunashauri ajisajili, na Watanzania wengine ambao wanatamani wajisajili wawe kwenye mfumo huu, kwa sababu chama hiki ndio tegemeo kwa ajili ya Watanzania.
Okay.
Na sisi tumesema sasa hivi ruzuku ya serikali hatuwezi kuitegemea. Kwa mfano, mmeona uchaguzi uliopita hatuna wabunge tena wale wa kuchaguliwa, kwa hiyo pengine hata ruzuku zetu tunaweza tusizipate. Kwa hiyo tumeamua kuutumia kwamba mwanachadema mwenyewe akijenge chama chake mwenyewe, na ndio maana hizi kadi zipo, ziko kadi za 100,000, ziko kadi za 50,000, ziko kadi za 25,000, ziko za 10,000 hadi 2,500. Kwa ule wa kiwango cha chini kabisa mwanachadema tunakwenda kwa 2,500 kwa mwaka tu inatumika hiyo hela. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya jambo hilo, kuwaunganisha wenzetu ili hata tunapofanya vikao, hata tunapowaambia tuna wanachama, mtu akiingia kwenye mtandao wetu anaona idadi ya wanachama wa Chadema kupitia mtandao wetu.
Makosa ya kiufundi makubwa wanayoyafanya wakati mwingine bila ya wao kujijua. Niyo show. Tukapiga show yetu pale, si ndio? Tena ya kibabe. Uongo? Picha zinatoka, Lissu yuko juu ya gari, makamu wake juu ya gari, kapiga jinsi na t-shirt imependeza, wafunga barabara. Kwa ndugu zangu, siasa ni show. Siasa ni show. Kama ilivyo mechi ya Simba na Yanga, dakika 90 au dakika 80 zinachezwa nje ya uwanja. Dakika 10 ndio zinamaliziwa uwanjani. Usifanye mchezo Simba mpaka Yanga mpaka wakasajili mpaka msemaji kutoka Simba. Sio mchezo, ni show. Maanake wachezaji mnao, uwezo wanao, lakini mnajua kupiga show hamjui. Wakasajili Manara yule ili awapigie show Yanga, kwa sababu mpira hauchezwi tu uwanjani. Na ukweli Simba sasa tumekwaya kwenye show za nje ya uwanja. Jana Morrison anapiga goli ambalo mara ya mwisho nimeliona kwa Lionel Messi. Lile goli, yaani unachukua kitongoji unakiweka huku, unachukua kijiji unakiweka huku, inakuja kata unapiga katikati. Wewe sio mchezo. Fikiria, unajua wanasema mnyonge mnyongeni haki yake kaipeni, si ndio? Hebu fikiria lile goli la jana la Morrison, halafu Manara angekuwa ni msemaji wa Simba. Hebu vuta picha. Mjinga anaongea yule. Lile goli